Sisi tulivyosomeshwa zamani na walimu wetu na vitabu vya zamani ambavyo vingi siku hizi vinapigwa vita, unaambiwa watu wajinga hawakusoma. Tulikuwa tunaambiwa yahrumu ala almuhdithi arba'atu ashya, ni haramu kwa mtu asiye na udhu kufanya mambo manne. Sasa kitu ukiambiwa haramu, maana yake ni kosa kufanya. Asiyekuwa na udhu kwake yeye ni haramu kuswali, kutufu akiwa Maka, kushika msahafu na kuuchukua. Kushika ni kama hivi tu kuukamata, labda umeondosha pahala ukaweka sehemu, au umeushika tu mkononi. Kuuchukua ni kwamba umeutia kwenye chombo unasafiri nao au vipi. Zamani tulikuwa tunafundishwa hivyo. Kwa hiyo mtu anapaswa awe na tahadhari. Na halafu suala la mtu kukaa na udhu hasa Muislamu ndo uzuri, kwa sababu alwudhu silahul mu'min. Mtume alipokwenda Miraji alisikia, alikaguzwa peponi, akasikia footsteps, hatua za mtu anayetembea. Sema utembeaji huu kama huyu mtu namfahamu. Akauliza kumuuliza mwalimu wake Jibril, huyu anayetembea nasikia miguu yake huku nani? Akaambia huyo bwana ni mwanafunzi wako Bilali ibn Rabah. Kashafika peponi, akaambia huyu bwana ana ofa maalum. Basi aliporudi akamuuliza, mwenzetu una amali gani? Maana nimekusikia peponi unatembea. Akasema ya Rasulullah, mimi nina nini ninachofanya bwana? Mimi sina kitu. Hapana, unacho, niambie. Akaambia mimi labda kikubwa ninachofanya najitahidi saa zote niwe nina udhu. Akaambia basi hicho ndo kitu kilichokupandisha hadhi mbele ya Allah. Ye ukitoka tu anatia udhu mwingine na anapiga rakataini tahiyatul udhu. Ilikuwa ndo dasturi yake. Saa zote yuko na udhu. Sio kuoga tu ukajitiatia na perfume ukaenda kazini, na udhu uwe nao. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunalelewa tahadhari ya kufanya mambo ambayo yanavunjia heshima vitu vitukufu kama hivyo Qur'ani na mambo mengine. Sasa siku hizi tena watu wanajuzisha tu kila kitu kila kitu. Hii inakuwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Kukaa na udhu vizuri ndio jambo linalotakiwa. Kwa hiyo jawabu ni kwamba haifai kubeba vitu vitukufu kama Qur'ani ukawa huna udhu. Lakini ukiuliza tena kwa mwingine utapata fatwa inafaa. Wewe chukua chochote utakachoona hiki kizuri zaidi. Umefahamiana? Maana watu wema, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ni wale ambao wanasikiliza kauli tofauti za watu tofauti, alafu wanazipima katika mzani, wanachagua iliyokuwa bora. Umenifahamu? Hilo la kwanza. La pili kuhusu arshi. Arshi ni kiumbe kama ulivyosema, na Allah amesema vyote tunavyovijua sasa hivi viko on temporary terms, ni vitu vya muda. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul mulku wa ilayhi turjaun. Vitu vyote mnavyovielewa nyinyi kwenye ulimwengu wa mbinguni na ardhini vitakufa navyo kama mnavyokufa nyinyi, vina mwisho wake, vina umri wake. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, yani anabakia mwenyewe peke yake. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo atabadilisha Allah ardhi isiwe kama hii ardhi mlioizoea nyinyi. Atabadilisha na mbingu, animaanisha na vitu vyote vilivyoko juu, isiwe kama hivi mlivyovizoea. Na vingine hamvijui, lakini mmepewa taarifa, mnajua majina yake. Vyote Allah atadestroy. Mbingu vyote vipo vya muda, vina umri wake. Allah ataviondosha, alafu aanze kuseti hivyo vyenye ulimwengu wa milele usiokwisha. Jengine, si nilikwambia matatu, ukanambia mawili. Pepo iko mbinguni au iko ardhini au iko wapi? Pepo sijui iko wapi. Allahu aalam.
Pepo sijui iko wapi, kwa sababu ujue pepo ni kubwa kuliko hata hiyo mbingu. Eneo lake ni kubwa, na moto nao mkubwa kuliko hii ardhi. Kwa hiyo hata tukisema iko hapa ardhini huo moto hatujui. Umesoma kidogo kompyuta, unayo elimu ya kompyuta, computer science? Huna hata idea, huna. Kuna kitu kwenye kompyuta kinaitwa zipping, uzip kitu. Mle unafungua mafolda, na kwenye mafolda mna mafaili tele. Ukifungua ukayaweka kwenye control panel pale, alafu ukawa una run moja moja, yani unaona mzigo, kompyuta imesheheni madude tele. Lakini vyote vile unavizipu unaviweka kwenye kitu kidogo, icon ndogo tu, alafu unaipoteza, inaondoka. Ukiitaka unaitafuta ile icon, ukikliki tu inafunguka, vinatoka vitu tofauti tofauti. Kwa vitu vingine sasa hivi viko kwenye icon, Allah mwenyewe kaficha. Yaani sayansi yenyewe inatufundisha. Kwa hiyo pepo iko wapi sijui. Kama iko mbinguni, iko hapa ardhini, iko Ulaya, Afrika, sijui. Lakini ipo. Ndio eh? Ipo. Vipi, hujaridhika na jawabu yangu? Eh? Aya, basi ndo hivyo, ipo. Naam Sheikh.
Tena swala moja basi kidogo, hebu niweke sawa, sababu
Kwani si umekaa sawa hapo?
sasa hawa watu walioangamizwa wa Nabii Musa hawa, wakati huo enzi hizo, huyu hawa ni miongoni ya kizazi hiki cha mama Hawa na Adamu, au wakati wa Adamu alikuwa hajaumbwa bado?
Kweli kumbe unataka kuwekwa sawa. Ni kizazi cha Adam bwana. Ni kizazi cha Adam. Nabii Adam yeye mwenyewe alikuwa ni nabii, kwa hiyo watoto wake aliyowalea ndo umati wake. Maisha yake aliyoishi, kalea watoto wake, akawaongoza kwa muongozo wa Mola wake aliyemuumba. Lakini pia walitokea wengine wakorofi na wengine wema. Kama unasikia mauaji ya kwanza, wameanza watoto wake mwenyewe baba Adam alayhi salam. Baada ya kuondoka yeye, waliokuwepo wakafata ule muongozo wake. Lakini ni dasturi ya mwenendo wa maisha ya watu. Madam kuna wazuri na wabaya, hapa kuna kuwa na natural competition, mashindano. Wanaoghilibu ndo wanaokuwa wako juu. Wabaya huwa wanashinda wakati wale wema wanapotoweka, wanafariki watu wema. Kwa hiyo ubaya unakuja juu na kithiri. Ubaya ukishakuwa mkubwa, haki imepotea, Allah ndo huleta mtume mwingine kuja kuwatoa watu kwenye kiza akawaleta kwenye nuru. Kwa hiyo miaka mingi baada ya kuondoka Nabii Adam, akaja mtume mwingine Idris alayhi salam kuja kurevive dini. Wakakubali waliokubali na wakakataa waliokataa kama kawaida. Kwa hiyo alipoondoka Nabii Idris, waliokuwa wamemkubali wakaendeleza sera yake, lakini na kama kawaida, kwa sababu hawa ni wanakufa, juhudi huwa inapungua ya kurekebisha ile mwenendo wa dini. Wale wapinzani makafiri wanapata nguvu tena. Baada ya Nabii Idrisa, naona ndo akaja Nabii Nuh. Miaka mingi, lakini sio kwamba ni papo kwa papo. Nabii Nuh naye akalingania, kakuta watu washakuwa wakorofi. Yeye ndo kapata kazi ngumu, kwa sababu hata watu 100 muda wote miaka 950 hakupata hata watu 100. Hawa walioingia humo kwenye safina, kalingania, waliomkubali walikuwa wachache, wengi walikuwa wamempinga. Kwa hiyo ni kizazi hicho hicho cha Adam. Kwa hiyo kwa sababu palifanyika universal destruction wakati wa Nabii Nuhu, sisi tuliopo leo ndo tunaitwa dhurriyata man hamalna ma Nuhi. Hichi ni kizazi cha wanadamu cha pili baada ya kile cha kwanza cha Adam. Kizazi cha pili cha wanadamu waliojaza ulimwengu sasa kinatokana na wale wachache waliokuwemo kwenye safina ya Nuhu. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi Innahu kana abdan shakura. Hawa waliopo sasa ni kizazi cha wale waliobebwa kwenye safina pamoja na Nuhu. Nuhu alikuwa ni mja mwenye shukurani sana kwa Mola wake, mtu mwema sana. Umekaa sawa hapo? Haya, baada ya miaka mingi ndo akaja hao kina Hudi, baada ya miaka mingi akaja Saleh, baada ya miaka mingi kaja Ibrahim, kwa utaratibu kama huo. Lakini wote wanatokana na Adam alayhi salam. Adam ndo wa kwanza, binadamu wa kwanza, sote tunatokana na yeye. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa tulikuwa kwenye maangamizi, Allah alipoangamiza hao watu wa Thamudi baada ya kupingwa hiyo amri ya Allah. Ukiangalia Allah anapeleka maangamizi, basi wapa maelekezo na kuondoka kama Nabii Musa wakati anataka kuangamiza Firauni aliondoka na wale watoto wake, akaamua akaenda baharini, aka maelekezo ya Allah. Kwa hiyo wale watu wa Firauni walipoingia pale, Allah akafanya maangamizi yao. Ukiangalia na watu wa Luti, Luti akatoa maelekezo fulani, akasema mji utaangamia. Sasa hawa watu wa Nabii Saleh huo maangamizi yao yalikuwa vipi mpaka kuokolewa kwa hawa watu wa Saleh? Sababu wale maangamizi walifanyika vipi, alafu wao kuokolewa kwao
Wembe ndo ule ule, ushindi tu. Saleh aliambiwa aondoke na watu wake ambao hawakuwa wengi. Kaondoka kwenye mji, akawaambia watu wake, tamattau fi darikum thalathata ayamin dhalika wa'dun ghairu mardud, stareheni katika nchi yenu kwa muda wa siku tatu. Wamepewa siku tatu ofa. Huo ni waadi wa Allah, hapatofanywa tofauti. Kwa hiyo yeye aliondoka na watu wake. Huku nyuma wa kuangamizwa siku ya kwanza wakabadilika rangi zao, sijui wakawa vingine, sijui walibadilika badilika rangi kwa muda wa siku tatu, rangi tatu. Hiyo siku ya tatu ndo ikawa ya kuangamizwa. Waliangamizwa kwa ukelele tu. Wanasema wazungu, anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kiwango huwa kina madhara. Hata sukari ukiitia nyingi ukala, unaweza kuwa mtamu wote mwili mzima. Chumvi pia ina madhara. Kwa hiyo na mwanga nao pia una madhara. Mwanga unaua, ujue, mwangaza yani. Ukizidi kiwango cha macho yako kuona unakufa. We usikae pale kwa wachomaji wale wa arc welding na macho yako matupu. Wenyewe si wana vigae vya kiza wanatizamia, akishalenga pale alafu wanaziba macho. Ukiutizama ule utapofuka macho. Umefahamiana? Sasa ule ndo mdogo. Ukizidi mwanga unaua. Na sauti pia inaua. Kwa sababu uwezo wa ngoma yako ya sikio, yani ear drum, umepimwa. Ukipigiwa sauti zaidi ya uwezo wa sikio lako linapasuka hiyo ear drum. Na ukizidi zaidi na wewe mwenyewe unakufa. Kwa hiyo hawa waliangamizwa kwa ukelele, sauti ilikuwa kubwa kuliko uwezo, ndio wamekufa. Waliokolewa walioamini, waliobakia wakaangamizwa. Kwa hiyo ukelele uliopigwa waumini wala hawakuusikia huko. Tumefahamiana? Haya.